Kubwa kwa sababu nilikuwa natamani sana jina langu lijulikane. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yameenda kama ilivyokuwa ninavyotaka.
Nini unataka kuambia wachezaji wenzako, lakini timu kwa jumla na familia yako baada ya kupata tuzo hii kwako, inakupa hamasa gani ama inakufundisha nini zaidi?
Inanipa hamasa msimu ujao nizidi kupambana zaidi ili nipate nzuri zaidi ya hizi. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha sehemu hii. Nimefika mahali hapa, nimekuwa nafurahi sio na kifani.
Umeuliwa na furaha. Hongera sana.
Asante.
Naam, unajua furaha ikizidi na mambo yanakuwa ndo kama hivyo, unashindwa hata kuzungumza, unashindwa kujua nini cha kufanya, lakini yote kwa yote ni furaha katika tuzo ama usiku wa tuzo maalum za TFF. Leo najaribu kuzungumza na baadhi ya wachezaji tu ambao wamepata nafasi, ambao wamechukua tuzo kwa siku hii ya leo. Hapa ninaye tena mchezaji mwingine. Hongera sana kwa tuzo.
Asante sana.
Watanzania wanataka kukuangalia, angalia kule, usiniangalie mimi, mimi niko na wewe hapa. Hongera kwanza kwa tuzo.
Asante sana.
Nini unachotaka kutuambia baada ya kupata tuzo hiyo, Best Young Player?
Nashukuru kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimepata hii tuzo, mchezaji bora chipukizi. Tumepambana, maana tuzo hii sio yangu tu, yaani kitimu. Kwa tunacheza kitimu kwa ushirikiano. Ndio hivyo tumeshirikiana vizuri na ndio maana nimepata mchezaji bora chipukizi.
Kinyang'anyiro kilikuwa kikubwa, wachezaji wenzako wapo ambao ulikuwa ukipambana nao. Mategemeo yako katika nafasi hii ilikuwepo ama ulikuwa unasema fulani hata akishinda ni sawa?
Kwa kwangu mimi upinzani ulikuwa mkubwa. Upinzani ulikuwa mkubwa, alafu wote bado vijana. Mimi yote mtu yote akawashinda sawa tu. Maana wote under 20 chipukizi.
Wewe ni chipukizi na tuzo hii ni hatua nyingine mbele. Unawaahidi nini kama timu yako, lakini unaahidi nini Watanzania ili waweze kupa nafasi zaidi?
Watanzania wawe na imani na mimi. Mimi ninachoahidi nitaendelea kupambana. Nitaendelea kupambana sana tu. Ndio hivyo.
Hongera sana.
Asante.
Naam, tunajaribu kuendelea kuzungumza na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kupata tuzo usiku huu. Ni tuzo ambazo kwa kweli kila mmoja alikuwa anasubiria nini ambacho anaweza kukifanya katika tuzo hizo. Hapa tunaye mfungaji bora, hii unaweza kuona hapa top scorer Azam Sports Federation Cup. Hongera bana.
Asante, asante sana.
Mchuano ulikuwaje?
Mchuano ulikuwa ni mgumu kwa upande wangu, mpaka kufikia malengo ulikuwa ni mgumu.
Ulipokuwa ukiona aliyekuwa anakukaribia hasa katika mechi hii ya leo, ulikuwa unahisi joto lilikuwa linapanda ama
Kwanza sikutaka hata kuiangalia kwa sababu ya ile pressure. Kwa hiyo ndio maana sikutaka hata kuiangalia mechi. Niulizia tu matokeo nikaambiwa bana anayekukaribia bado hajafunga na mpira umeshaisha. Kwa hiyo kidogo nikajua basi alhamdulillah tayari ishakuwa.
nini? Tutegemee Azam Sports Federation Cup msimu ujao, lakini tunakwenda kwenye msimu mpya wa ligi.
Mimi nahisi kwangu mimi ni kama ni motisha fulani ambayo kwamba inanifanya niendelee kujituma ili kupata vizuri zaidi, kwamba siku nyingine isiwe hii tu, kiwe na kitu kingine.
Hongera sana.
Asante, asante.
Naam, tunajaribu kuendelea. Hizi ni tuzo za TFF ambapo tunaangalia Azam Sports Federation Cup, tunaangalia soka la wanawake, lakini pia tunaangalia ile NBC Premier League. Hapa ninaye mmoja wa wafungaji bora wa ligi ya NBC Premier League, wenyewe wanamuita antibiotic. Kile kiatu kiko wapi bwana?
Maana mzigo ulikuwa mkubwa, ikabidi waupeleke wote kwenye gari.
Mzigo kwa mkubwa, lakini watu wanataka kukiona kiatu kile umekishikilia. Mizigo mingine
Ndio ishi hapa, ndio ishi hapa, ndio ishi hapa.
umetoka zako Geita ukaenda Msimbazi ukaendeleza wimbi. Kwanza zile goli 5 uliamka sikio ukasema kwamba mimi nataka kwenda kufikia, kwa sababu alikuwa na goli 16 mpinzani wako.
Hiyo haikuwa kwenye plani. Haikuwa kwenye plani na watu wajue hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Maana na kusema kwamba ilikuwa ni plani sio kweli. Maana nilipofunga goli la kwanza nikaona la pili, la tatu lilipokuja nikasema why not? Inawezekana. Ndio nikachukua nikafanya kuwa na ile motivation na kusema kwa nini nisitafute mfungaji bora, lakini sio kusema kama ilikuwa kwenye plani, kwa sababu ingekuwa kwenye plani nisingeenda nyumbani.
Nimerudi ili nimalizie tu mechi mbili, haikuwa kwenye plan, lakini wakati ilitokea nikasema why not, everything is possible. Yeah.
Plani ikabadilika baada sasa ya kutai, mmekwenda kwenye mechi ya mwisho na Coast. Mlikuwa na maelekezo kwamba pasi zote ufunge wewe?
No, sisi tulikuwa na maelekezo timu ishinde, na ikitokea mimi kufunga of course itakuwa ni vizuri ili ni kuwania kiato hicho, lakini kwa kusema eti ilikuwa ni makusudio kila pasi wanipe mimi sio kweli, isipokuwa kweli walinitafutia na nikajaliwa kupata, na washukuru sana wachezaji wenzangu.
Unamwambiaje mpinzani wako katika ushindani huu?
Hongera sana, nampa hongera maana kapambana sana, kapambana sana kufikia mpaka hapa. Kila mtu anajua ni mchezaji mzuri, ni mfungaji mzuri, so nampa hongera, na kama ataendelea aendelee salama, na akienda nje basi Mwenyezi Mungu amjalie aendelee salama popote atakapokuwa.
Hongera sana pia kwa tuzo ya kiungo bora.
Asante sana, shukrani sana.
Safi. Naam, huyo ni Saido Ntibazonkiza akijaribu kuzungumza akielezea kile ambacho kimetokea. Ni kama zali hivi lilitokea juu yake, basi akatembea nalo na mambo yakawa mazuri. Hapa ninaye beki bora kutoka Dar Young Africans, niko na Dickson Job. Tuzo zote zako hizi.
Zote zangu hizi.
Niambie, msimu wa 2022 2023 umemalizika, kwako unaizungumzeje huu msimu?
Kwa upande wangu ulikuwa msimu mzuri wenye mafanikio makubwa pamoja na klabu yangu na wachezaji wenzangu. Kwa kikubwa tunawashukuru mashabiki zetu ambao walikuwa wakitupa support katika kila hatua, lakini yote kwa yote sisi kama wachezaji tulipambana kwa ajili ya kufanya vizuri katika msimu huu.
Ligi ilikuwa ni ngumu sana na mechi zilikuwa ni ngumu, na hasa mlikuwa mna mechi back to back, lakini mwalimu alikuamini akakupa nafasi. Kwako hii umeibeba katika hali ya aina gani?
Ni fursa kubwa hasa katika umri wangu wa kijana ambaye nakuwa naaminiwa katika klabu kubwa kama hii Yanga anapopewa mechi, na maana ni kuweza kufocus na kuweza kufanya vizuri katika kila mchezo na kuweza kuipambania nembo ya Yanga na kuifikisha timu ya watu pale inapohitajika kufika.
Nini tutegemee msimu unaokuja? Tunakwenda katika mapumziko sasa.
Hii imekuwa fursa kubwa kwangu na inaniongezea chachu ya kuendelea kupambana. Naamini katika msimu unaokuja nitafanya vizuri zaidi ya msimu huu.
Hongera sana Dickson Job kwa kile ambacho umeweza kujivunia. Hapa ninaye mchezaji wa ligi kuu soka Tanzania bara, best player, yeye ni mchezaji chipukizi Mzize, mambo vipi?
Shukran, shukran.
Hongera sana.
Niko poa, shukran.
Vipi furaha yako leo unaweza ukaizungumzieje mbele ya Watanzania wanaokuangalia?
Kiukweli niko na furaha sana, niko na furaha sana kwa sababu ukiangalia kwenye ligi yetu ya Tanzania vijana wako wengi sana, wako wengi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuchaguliwa kwenye tuzo bora za wachezaji chipukizi wa under 20. Kwa mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata tuzo hii. Na nashukuru sana, nashukuru sana kwa walionichagua ili kuweza kufika hapa, na nashukuru wale walionipa sapoti mpaka nimeweza kufikia hapa. Kiukweli nashukuru sana.
Mwalimu alikuamini akakupandisha, akakupa nafasi, lakini inawezekana kuna siri mwalimu alikuwa anakuambia, labda ungeweza kushare na sisi usiku huu.
Kweli kweli kuna vitu alikuwa anashare na mimi. Kiukweli kikubwa alichokuwa ananiasa mimi ni kujituma, kwa sababu ndio kwanza nakuja kwenye
No, no worry, mtoto.
Okay.
No worry. Inshallah, best player in Africa, no Tanzania in the future.
Okay. Yani alikuwa ananishauri kwa sababu mimi ni kijana ndo nakuja kwenye football, kwa hiyo alikuwa ananishauri vitu vingi sana. Kama unaona kuna vijana wanakuja kwenye football zenu wanakuja wanapotea, lakini mimi ni kijana ambaye kiukweli nimepata uongozi mzuri, wamekuwa wazazi wangu, wamekuwa watu wakinishauri vitu vizuri. Kwa hiyo kiukweli nawashukuru sana na waendelee na moyo huo waweze kunipa support. Naamini nitafika malengo yale niliyojiwekea katika moyo wangu.
Nikushukuru sana na hongera sana. Ni matumaini yangu utayatekeleza yale ambayo mwalimu amekuambia. Unakwenda mapumziko yasiyo mapumziko.
Shukrani.
Asante sana. Naam. Hapa tuna mchezaji bora kutoka Championship. Hongera sana.